Pia wa kumtakia rehema na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Niwaombe tutumie mikusanyiko hii na vikao hivi vya kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni darsa la kutupeleka kwenye akhlaqi, kuwa ni darsa la kutupeleka kwenda kuwa wamoja, kuwa ni darsa la kutupeleka kwenda kuwa ni watu wanaopendana kwa ajili ya Allah na mtume wake. Na tukiyafanya hayo, bila shaka yaumul qiyama tutakuwa peponi na Mtume Muhammad. Maana mtume mwenyewe kasema, man ahabbani kuntu ma'i fil janna, yoyote atakayenipenda kwa dhati na maneno yake vitendo vyake vikaakisi ule upendo alionao juu ya mtume wetu, Mtume anasema mtu huyo nitakuwa naye peponi. Sasa na sisi vikao hivi tunavifanya sana, yawezekana kwa kutwa nzima mara tatu, mara nne mpaka mara tano. Usiku ilikuwa ni Usagara kule, watu wamekesha na mvua imepiga nyingi sana, lakini asubuhi ya leo ilikuwa ni huku. Lakini kabla ya kuja huku ilikuwa nifike katika muda tuliokubaliana, kukawa kuna dharura ambayo lazima niweze kufika maeneo yale. Leo ni siku ya hijabu duniani, ni siku ya hijabu duniani. Sasa kule watu wa Iqra walitualika kwenda kuzungumza na ulimwengu, kuwaeleza habari za hijabu. Hijabu ni nini? Faida zake ni nini? Nilitangulia mimi, lakini wakati natoka akaingia studio Sheikh Mchondo pia naye. Kwa hivyo mimi naingia, natoka, yeye anaingia, naingia fi sabilillahi na yeye anaingia. Yote haya ni kuonyesha mapenzi tulionayo katika dini ya Allah Subhanahu. Ameandaa manjumati za kutosha. Swalieni Mtume. Niwaombe kwa pamoja tusome Ikhlasi moja tuipeleke kwa Sheikh Abu Idi ambaye jana ilikuwa ni mazishi yake, moja miongoni mwa mashehe tegemezi katika nchi yetu ya Tanzania. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuomba ziwasilishe thawabu za kisomo hiki kwa Sheikh Abu Idi. Ndugu zangu Waislamu, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Sheikh Uledi, mjumbe baraza la mashehe Sheikh Yusuf Mrisho, mwenyekiti wa dawa na tablighi na Sheikh wa kata Kiseke Sheikh Mchondo, mwenyekiti wa halmashauri ya kata ya Busweru, Sheikh wa kata hii na kata ya Kahama Sheikh Mzola, maimamu mbalimbali mlioko hapa, wazee wangu, baba zangu mlioko hapa, walimu wa madrasa pamoja na vijana wa madrasa, kina mama na kina baba, nirudie kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wakati tulionao si wakati wa maneno mengi, ni wakati ambao kwamba na nafsi zetu zina mahitajio tofauti na hayo tunayafanya sasa hivi. Na ndio Mtume akasema, walinafsika alaika haqqun, na nafsi zenu.